Can you blow my mind?
Mwingine.
Can you blow my set on my whole body?
Naomba nisikize kwa makini kabisa. Sawa eh?
Mwanadada ambaye ni mshiriki wa Bongo Star Search katika msimu wa 15 mwaka 2024, bwana ameonekana kupambania ndoto zake za kuimba au za kipaji chake cha muziki akiwa mbele ya majaji wa Bongo Star Search. Tuangalie jinsi ilivyokuwa, alafu tutarudi kwenye story ya mwanadada huyu.
Mwingine.
Can you blow my set on my whole body?
Naomba nisikize kwa makini kabisa. Sawa eh? Achana na shughuli zozote zinazohusiana na muziki.
Bwana, story yenyewe ilikuwa hivyo na situation kama ulivyoiona, alikataliwa na kutolewa nje pamoja na kuambiwa kwamba aende nyumbani asijishughulishe na masuala yoyote yanahusika na mziki kwa sababu majaji wameona kwamba ana kiwango kidogo sana.
Unisikii? Usifanye.
Nakuomba, nakuomba.
Huwezi. Usiniombe mimi, muombe Mwenyezi Mungu. Mwingine?
Madam, nakuomba nirudie.
Jamani bro, vipi?
Master, naomba nirudie.
Hapana! Nenda nyumbani.
Nakuomba.
Na vile vile hapa nje akiwa anahojiwa aliweza kujitetea kwamba alikuwa anataka kupanda katika noti ya juu kujaribisha kama angeweza, lakini ilifeli, lakini aliamua kuendelea hivyo hivyo. Kwa hiyo mwanadada huyu alikuwa anang'ang'ania kuendelea kujaribu na kujaribu kwa mara nyingine tena, na aliweza kukataliwa vile vile, lakini waliweza kumzingatia katika namna moja au nyingine, na baadaye aliweza kupata nafasi nyingine ya kuja kujaribu. Tuangalie hapa kwa sababu mwanadada ilimfikia sehemu mpaka alipata machozi, na machozi haya yalikuwa ni ya huzuni kwa kuwa hakuamini yale majibu ya majaji aliyokuwa anapewa. Tazame afu turudi kwenye story tena.
Akukaa sawa, lakini nilitaka ku hit whistle nolas like that. Instead of my whole body, if I give you my time, can you snap my soul from me? I don't wanna wait. Come take it, take me where I am been before. Can you blow my mind?
Karudi.
Set off my whole body, whole body. Make me
Master, uliandaa
Basi sikiliza, sikiliza nikwambie ukweli, toni ya kuimba unayo.
sweat.
Sawa? Sema bado mazoezi yanakuhusu sana.
Raundi hii bwana, mshiriki wetu anaonekana kutetemeka, yani ameingia hofu kidogo, na inaonekana sauti yake pia haijakaa straight kwa sababu ya hofu hiyo, na majaji wanamsikiliza kwa makini pale, lakini Master J aliamua kumchana ukweli na kumwambia kwamba tone ipo, lakini jinsi ya kuimba alibidi afanyie mazoezi zaidi kwa sababu akienda kwenye live ni rahisi sana kufeli. Lakini mwanadada mwenyewe aliamua kupambania na kusema kwamba bana, mimi naweza kuflow. Cheki anavyozidi kujaribu bahati yake mpaka tone la mwisho.
Sema nikikulipia kwa s2kizzy leo usiku, kesho mtatengeneza hit song. Lakini BSS wanaimba live.
unarekodi.
Challenge iko hapo.
Naweza nika flow, naweza nika flow.
Kurapu tena.
Naweza kuflow, naweza kuflow. Can you blow my mind?
Unaona hiyo noti?
Set off my
Sikiliza, unaona
Kwa hiyo hapo umeflow, unafanyaje hivyo?
anaweza kuflow, yani singing as she's meant.
Unajua nikwambie kitu? Wewe hapo umeconcentrate kutaka kuonesha unaweza kufanya, ila sikiliza maelekezo yatakusaidia zaidi, sawa? Maelekezo unayopewa ni muhimu zaidi, sawa? Hiyo inakuja
Ninaelewa.
Yani hiyo noti ya kwa unamsikiza hiyo noti ya kwanza tu ta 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 ta.
second time.
Alafu hiyo ndio nyimbo unayojua tu kwenye maisha yako.
Hapana, ninayo nyingine. Ninayo nyingine.
Unataka kuimbia nyingine?
Na kwamba nelea, usitoe mimba yangu we.
Sasa fanyeje?
Mungu akileta mtoto analeta sahani yake, leta nitamlea.
Maskini. Now she's scared.
Baada ya majaji kumchallenge mwanadada huyu, s2kizzy pia alimueleza mwanadada huyu cha kurekebisha, ambayo ni kuifanyia mazoezi sauti yake ili kuwa bora zaidi.
Yaani unahitaji mazoezi dadangu, sawa? Shida sio kwamba huwezi kuimba, unajua kuimba, ila unahitaji mazoezi.
Alafu unajua nini? Nimependa vile unataka kitu unachokitaka, utafanikiwa na utafanikiwa kwenye mziki.
Alafu pia ukiwa
Hiyo persistence. Umepitia udhalilishaji hapa, tumekwambia toka, nenda rudi, umerudi.
Nani kamzalilisha?
Mimi mwenyewe tumesema hajui, tulicheka. Alikuwa hajui, aliharibu. Hiyo perseverance hiyo gonna take you some places.
Niliharibu kwa
pia changamka.
Kwa sababu ana masikitiko. Me, I trust you'll make it.
Unarekodika na watakuja kukushangaa, you gonna be a star. Mark my word.
Can I just hold your hand?
Come hold my hand.
Oh,
You will be somebody in this industry.
Yes, majaji wamezidi kumpiga challenge sana mwanadada huyu, lakini mwanadada anaonekana alikuwa anategemea kwamba angeweza kupata positive energy au positive feedback kutoka kwa majaji, lakini baadaye aliweza kuomba kujaribu, ila majaji walikazia kwamba mazoezi yalikuwa yanahitajika sana. Lakini baadaye bwana mwanadada huyu alionekana kwamba alishindwa kurelief kwa sababu ya hali ambayo alijaribu mara nyingi na kushindwa on the same spot, yani katika jukwaa moja. Yani alijaribu mara ya kwanza akatoka akarudi, na pia bado akashindwa kupita katika ule mchujo. Lakini baadaye aliomba kwenda kumshika tu Madam Rita, kumshika mkono ili kidogo maumivu yake yaweze kupoa, kwa sababu alijaribu na alikuwa anaona kwamba angeweza kutoboa, lakini Madam Rita pia aliweza kumpa moyo na kumwambia kwamba kitu ambacho alikuwa anacho ni kikubwa, angeweza kutoboa katika mziki akiendelea vile vile. Yes, bwana, hii ni Mbanga TV. Kama ni mara ya kwanza kupata story hizi kutoka Mbanga TV, tafadhali usisahau kusubscribe, pia bonyeza alama ya kengele ili uendelee kupata notifications pale tunapoweka video mpya katika channel yetu ya Mbanga TV. Pia dondosha comment yako juu ya story nyingi ambazo unataka tupige ndani ya Mbanga TV. Niite CJ, tukutane tena kwenye video ijayo. I'm out.